Mfahamu Mbembe aliyempiga Mjerumani. Mbelgiji akamwenzi kwa kuweka picha yake kwenye noti. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Anaitwa Mikel Mbavu Ndogo maarufu kama Mbavu Moya. Amezaliwa katika ardhi ya Wabembe. Asili ya Wabembe ni Kongo, ingawa wao wanasema asili yao ni Israel. Waliingia Kongo kutokea Israel mwaka 500 baada ya Kristo. Wanajiita uzao wa Kalebu, yule mtu mweusi anayezungumziwa kwenye Biblia. Kalebu alitoka katika uzao wa Yetro, mtu mweusi na baba mkwe wa Musa. Wanasema kutoka Bethlehem walitua kando ya mto Kongo na kuanzisha nchi yao walioita Ese Ebalo ya Mbembe Mbondo, yani nchi ya Mubembe. Wakiwa pale, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ikungu Ele. Ikungu Ele akamzaa Ikama Pele. Ikama Pele akawazaa Muteleka, Bembe Sile na Nyakasi Ebulo. Muteleka ndo baba wa kabila la Warega wote. Bembe Sile baba wa kabila la Wabembe wote na dada yao Nyakasi Ebulo. Mama wa kabila la Wabangubangu wote. Bembe Sile akamzaa Mbembe wa Bembe na Mbondo wa Bembe. Mbembe wa Bembe na uzao wake walikwenda kuijaza Kongo Brazzaville. Wako jimbo la Pointe Noire na wakati uzao wa Mbondo wa Bembe ndo hawa waliobaki Kongo Kinshasa. Mbondo wa Bembe alimzaa Mewa wa Mbembe Mbondo, huyu naye akawazaa Sungu Ikama, Bulambo, Amoni A. Mewa na Luamba Mwene Mputu. Wakaijaza Fizi na wengine kuvuka hadi Kigoma mnamo karne ya 13, tena kwa miguu wakizungukia Burundi. Leo wako dunia nzima. Sasa baada ya kuweka mazingira sawa, tuendelee sasa na habari za shujaa Mbavu Moya. Huyu jamaa alizaliwa mwaka 1904 katika familia ya watoto watatu. Yeye, kaka yake Alenga na dada yake Mulonge. Kaka yake aliliwa na simba baada ya kubomoa mlango wa nyumba yao usiku. Si unajua nyumba za zamani tena. Mlango ulifungwa kwa kuhamishwa. Wakati mwingine wakati wamelala usiku nyumba yao iliungua moto. Wakapona yeye na mdogo wake tu. Wengine wakateketea. Mbavu Moya akabaki ni mtoto asiyekuwa na mbele wala nyuma. Jeshi ndiyo lilimkomboa. Zamani jeshi ilikuwa ujasiri wako tu. Huko jeshini alijituma hadi kuwa bora kupita hata uliosoma. Alitumia nguvu ya asili ya ubembe ndumba. Mzungu akampa cheo cha usajenti kwa ukakamavu na mbinu za kijeshi alizokuwa nazo. Hii iliwashangaza wengi kwa sababu hakuna aliposomea. Wakati wa vita ya kwanza ya dunia, Ujerumani ilikuwa na nchi tatu: Tanganyika, Burundi na Rwanda. Makao makuu ya nchi hiyo yalikuwa pale Bagamoyo, hadi leo jengo bado lipo. Limekuwa gofu tu. Ukifika pale wanakuonyesha kabati la chuma na kusema lijawahi kufunguliwa tangu mkoloni aondoe. Eti huo ni utalii sasa wa bongo bwana. Mbavu Moya ndo alisababisha Mjerumani apoteze makoloni yake Afrika. Alikuwa kwenye jeshi la Ubelgiji na Uingereza. Alikusanya askari wenzake weusi wakaenda kumpiga Mjerumani Rwanda. Wakampiga Burundi, wakampiga Kigoma, wakampiga Ujiji. Wakaenda kumalizia Mahenge Morogoro, Mjerumani akafyata. Wajerumani wakamfungulia mashtaka kwa kukiuka taratibu za kivita. Kwa kupigana kwa ustaarabu, yeye aliingia na staili ya kushtukiza, yani ambush. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, Mbavu Moya alibaki jeshini. Vita vya pili pia alishiriki. Alikwenda Ethiopia. Huko tena akamtwanga tena Mjerumani. Akapiga hadi wa Italiano. Adolf Hitler akachukia sana. Maana Waafrika walimuharibia hadi akasema, kama kungekuwa na shimo wanatoka hawa watu wangeliziba. Hadi leo Ujerumani kuna mnara wa Mbavu Moya. Ukiwa kama kumbukumbu kwa watoto wao kwa kumjua aliyesababisha Ujerumani ishindwe kutawala dunia. Baada ya vita ya pili ya dunia, Mbavu Moya alirudi Bukavu. Mwaka 1955 mfalme wa Ubelgiji Baudouin Aliingia Kongo kuonana na mtu huyo aliyelinda ardhi yake isivamiwe na Mjerumani. Akamvisha nishani na kutaka kumpa nchi ili awe rais, lakini kumbe alikuwa hajui kusoma na kuandika. Mfalme akasema sasa tunampaje nchi mtu asiyejua kusoma na kuandika. Mfalme aliporudi Ubelgiji akachapisha noti ya faranga 10 yenye picha ya Mbavu Moya. Mbavu akawa Mwafrika wa kwanza kuwa kwenye noti. Askari wake wote aliopigana nao vita wakajengewa magorofa pale Bukavu mwaka 1958. Akapewa umea wa Bukavu. Pale Bukavu Katutu kulikuwa na mnara wake, siku hizi haupo. Mwezi huu tulisikia vijana pale Fizi wameanza kujenga mnara wa huyu mwamba. Tanzania upo. Uko hapa Dar es Salaam. Uliwekwa na Mwingereza kumwenzi shujaa. Mwaka 1982 Mbavu Moya alifia Katundu DRC. Karibuni Wabembe, tuongeze habari za huyu shujaa. Nunua vitabu vya Denis Mpagaze vyote kwa USD 15 tu. Lipa kwa M-Pesa, anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Wako ni Denis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.